Ni mtu muhimu sana. Ukitizama Simba, eneo pekee ambalo msimu uliopita tulikuwa tuna na msimu huu tuna feri ni eneo la creation, kiungo mnyumbuifu, kiungo laini wa kurahisisha mipango, mpira uchezwe mbele, unaelewa? Yaani mpira unapaswa kurahisishwa. Juzi ukiangalia Simba na Mtibwa Sugar pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, unaona kabisa forward na struggle, kwa sababu eneo la namba 10 halikuwa bora kuna kufanya unyumbuifu, kupika, fida, mlishaji. Sasa Chama is back, ladies and gentlemen, Chama is back.
Sawa, Dokta, wakati Clatous Chota Chama anaondoka ndani ya klabu ya Simba akatambulishwa Yanga, mashabiki mlizungumza mambo mengi sana mkaambatanisha na maneno ya kebehi na jeuri kwa maana kwamba Yanga wamesajili mstaafu. Imekuwaje leo ngoma sasa mlioicheza hatimaye imewarudia?
Hakunaga adui wa kudumu kwenye siasa wala kwenye mpira.
Sasa
Ndio maana unakuta mtu yuko Chadema anaiponda serikali, lakini baadaye mheshimiwa anamchagua anaanza kusifia serikali. Umeelewa vizuri? Na mwingine akawa yuko CCM akahamia Chadema au Chadema akahamia CCM. Kwa hakunaga uadui kwenye siasa na kwenye mpira. Ndio maana Morrison alipokuwa Yanga tulimponda sana, baadaye tukamchukua Simba. Umeelewa vizuri?
Mkampamba sana.
Tukampamba mno, baadaye akarudi Yanga. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Unaelewa vizuri? Haya, Ibrahim Ajibu Kadabra alipokuwa Yanga hakuwa fundi, alikuwa mzee. Alipokuwa Simba au fundi kama Ibrahimovic. Anapiga vibao kama Luka Modric. Unaelewa vizuri? Maana yake hakunaga wadui wa kudumu kwenye soka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Understand? Sasa Chama saizi ni malaika.
Nakuelewa.
Ni malaika amezaliwa upya.
Chama.
Amebatizwa kwa Roho Mtakatifu na milango yote ya mafanikio ifunguke.
Bwana we.
Sema amen.
Amen.
Yes, Clatous Chota na atakuwepo kwenye safari kuelekea wapi?
Chama.
Tunisia.
Tunisia.
Tuna imani wa Tunisia tunakwenda kuwafunga kwao. Hutaki.
Yaani Chama karudi, matumaini yamerudi.
Wanafungwa kwao. Hutaki. Esperance anakwenda kufungwa kwao. Umeelewa? Wana Simba tu focus kwenye mechi ya tarehe 23. Esperance de Tunis anakwenda kupigwa kwao. Mimi na Clatous Chota Chama. Anatokea winga kushoto muongo kama Kizenga. Alafu kulia na aliye mpanzu KB Sawala. Amanza kama inverted wing au orthodox winger. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vema.
Katikati na watu mbele unamtia Selemani Mwalimu au Jonathan Sowah.
Bwana bwana.
Brother, acha hiyo Simba hiyo. Hiyo Simba asali na maziwa ndo hii. Hapo sasa hujamgusa Libasse Gueye jamani.
Jamani jamani jamani.
Msenegali huyo. Unaona vizuri?
Nakuelewa vema kaka.
Kushoto na Nickson Kibabage, kulia na Shomari Kapombe.
Bwana bwana.
Katikati na watu wa maana. Kwa hiyo Simba mwaka huu ni Simba nzuri. Kimsingi na Simba tuache ujuaji. Tuinge mkono timu yetu, tuwasupport wachezaji. Hatuna timu ya kutupa furaha zaidi ya Simba.
Dokta, asubuhi vilikuwa ni vilio, sasa hivi imekuwa timu ya asali na maziwa.
Nani kalia? Mimi sijalia. Mimi nilikuwa sijalia. Wapi nimelia? Wapi? Wewe mbona kwa uongo Johnson?
Sio wewe.
Acha uongo bwana wewe. Mimi nimelia wapi?
Juzi tu kaka umelia sana.
Wapi? Wapi? Wapi?
Pale Isamuhyo.
Wapi? Wapi?
Sio unalalamika au sawa AI ile.
Mimi nilikuwa chambua mpira. Nilikuwa chambua mpira nasemaje? Pale Selemani Mwalimu alipaswa atulize, aongeze umakini. Tunasema ni good concentration. Alikosa kitu kinaitwa lack of concentration, lakini akakosa confidence. Ndio maana akapoteza nafasi tatu za wazi. Kwa hiyo
Kwa Chama kurudi tu confidence imerudi.
nilikuwa nafanya ile football analysis ya mpira.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Sio kulia kaka. Hii Simba hatari.
Simba hii.
Hii balaa. Tunaenda kimataifa.
Simba ipi unazungumzia hapa?
Hii ya Chama. Afu wewe aise umetumwa nini?
Hii ya Chama kumbe.
Umetumwa nani? Kama umetumwa niambie. Ufunge maiki zako ondoke. Mimi nakwambia Simba ya Chama ni hatari, unaanza kuniambia nini? Huyu Chama balaa kaka. Chama ni hatari. Chama unafikiri kwa nini unamzungumzia mtu kama Baraka Addison Mpenja alisema huyu ni locomotive player.
Afya ya akili.
Anazia locomotive French. Do you know what is locomotive French? Yes, ndio Chama. Kwa hiyo mimi nawaambia hawa ngogo ya nyuma mwiko. Huyu Beja alihama Simba kwa baada ya Chama kuondoka. Sasa unatakiwa urudi Simba kenge wewe.
Ah, wewe mimi najiheshimu wewe.
Eh?
Ah, Mimi sasa na matatizo ya afya ya akili. Mimi najiheshimu.
Rudi nyumbani, Chama amerudi.
Sasa mimi simfuati mchezaji, nafuata mifumo.
Nyumbani kumenoga. Nyumbani kumenoga.
Mifumo yenu mibovu. Yaani ile pilau mlolishwa ndio mnaongea hivi.
Lipi?
Angalia sasa.
Twende.
Chama hivyo rudi.
Huyu aliniambia Dr. Mo, Chama akirudi tunarudi nyumbani. Ah, amerudi sasa.
Ah, wewe siwezi Ah, siwezi kufanya.
Wewe jana umeniambiaje? Umesema Chama akirudi.
Najiheshimu.
Mwandishi, nikuibie siri. Sasa hivi anafahamika kwa jina la Godi wa Simba.
Nani? Nani?
Kumbe Dr. Mdoto naongea, kumbe wewe sio.
Sio nini malaki? Mi Dr. Mo. Dr. Mo.
Sasa hivi kama Godi. Wanamaanisha nini kwani?
Yaani Godi Simba malaki.
Mbona umefurahi kwanza? Wanamaanisha nini?
Ndo nashangaa.
Umefurahi.
Mwanzoni mwambie watazamaji wako kwamba sasa hivi naongea Dr. Mohamed Hamisi.
Ah, sasa kumna Katuibia siri na umefurahi.
Mbona ukuambia hilo jina sasa? Nani? Nani Mzee Makoto? Sasa Mzee Makoto si mtani wangu. Ni utani tu mtani wangu. Kwa ni utani tu.
Wanachoongea ni kweli.
Ni utani.
Si ndio kweli?
Sio kweli. Mimi Dr. Mo. Mimi nazungumzia uhalisia. Tanzania nitafutie miaka 10, ndani ya miaka 10 kuanzia mwaka 2015 16 mpaka leo kuna kiungo bora mnyumbulifu zaidi ya Clatous Chota Chama Triple C. Niambie nani? Hayupo brother. Hayupo brother. Chama ameprove ndani ya uwanja akiwa na Simba msimu wa 2013 14 Simba amechukua back to back mara 4 akiwa na Clatous Chota Chama kuanzia mwaka 2018 mpaka 22 Simba bingwa. Quarter final CAF Champions League tumeingia quarter final mara 5, uongo? Tumeingia group stage mara 6.
Uongozi tena.
Uongozi umefanya nini? Uongozi unacheza.
Kwamba Mangungu hamumtaki.
Mangungu ni kiongozi bora na alindwe kwa nguvu zote.
Hifadhi hiyo hifadhi.
Kiongozi wa watu ametua Kiongozi wa mfano Mangungu.
Kiongozi wa kuigwa.
Kuna kiongozi kama Mangungu?
Na uchaguzi hamtaki tena. Maana uchaguzi mwezi wa kwanza huu.
Na uchaguzi hamtaki tena.
Hamtaki uchaguzi.
Uchaguzi ukifika tutafanya.
Ndio mwezi huu sasa. Mwezi huu Mwaka ujao.
Hapana, mwaka ujao. Wewe ndio Timu yako.
Anaongoza miaka mingapi? Anaongoza miaka mingapi?
Sisi tunajua.
Dr. Mo, Mangungu anaongoza miaka mingapi?
Hii timu yako.
Si miaka minne minne.
Bado.
Bado vipi?
Uchaguzi ufanyike mwaka 2023 tarehe 21 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo weka miaka minne, si mwaka kesho.
Mwaka kesho wapi? Mwaka huu bwana.
Mwaka kesho.
Januari hii.
Sio mbona tulazimisha kaka?
Ah, kwani vipi? Kwani ugomvi?
Mbona tulazimisha mbele?
Basi endelea na mambo yako. Na kadi yenu mnaambiwa tarehe 5. Kadi.
Mwezi wa kwanza tarehe 21 mwaka 2023 mpaka
Kwa dokta, kwa maana hiyo sasa vile vilio sasa basi.
Vilio gani? Tunajenga timu sisi.
Bado mnajenga?
Viongozi wetu wamekubali kutusikiliza, tunajenga timu. Na Mangungu yuko sahihi kwa sababu juzi pale Mtibwa Sugar pale mchezaji anakosa magoli ni Mangungu pale.
Pale Samuel.
Na kuuliza swali, mtu kabakia na golikipa anakosa goli, Mangungu huyo?
Sasa hivi shamba tena kwa wachezaji.
Huyo Mangungu. Sasa mbona unapenda kuzidishia watu?
Lakini nyinyi baada ya mechi mlikuwa mnalalamikia uongozi dokta, risiti zako tunazo.
Ah, kaka, wachezaji wa Simba wajitume. Na wakienda Misri Tunisia tunawaambia wacheze kwa jitihada kubwa. Kwa sababu viongozi wao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanatimiza jukumu lao uwanjani. Tunawalipa mishahara mikubwa, posho, wajitume ili wasiwaangushe viongozi na sisi mashabiki. Unaelewa? Mangungu anakosa wewe, anakosa gani?
Mitano tena.